Niseme kwamba tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kibali hiki ambacho Mungu ametupa kwamba tuweko nyumbani mwa Bwana siku ya leo. Amen. Kwanza kabisa nitangulize shukrani kwa Mungu na kwa mtumishi wa Mungu na kwa watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu, niseme Mungu awabariki sana. Na wote waliojitoa kuweko nyumbani mwa Bwana, niseme Mungu awabariki. Unajua, unaweza ukachukulia kwamba ni jambo rahisi mtu kuacha usingizi afu akaja nyumbani mwa Bwana. Sio kazi rahisi. Kwa hiyo niseme wale ambao wameamua kujitoa na kuwepo nyumbani mwa Bwana, Mungu awabariki sana. Jambo la mwisho niseme hivi ya kwamba naomba mtu anisomee kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11. Nimalize pale nisiwe na mambo mengi. Kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11. Naomba aliyepata anaweza akasoma.
Najua mawazo ninayowawazia ninyi asema Bwana, ni mawazo ya mema, wala si mawazo ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11.
Maana najua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Nijazie na mstari mmoja unasema kwenye Mithali, na wapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana Yesu asifiwe. Kuja kwenye huu mkesha haujapoteza. Naomba nitamke neno hili, nenda na neno hili. Kuja kwenye huu mkesha kwa sababu umemtii Mungu, na wewe Mungu atakuheshimisha. Kwa sababu umesema nawapenda wanipendao. Kwa sababu umempenda Mungu, umekuja nyumbani mwa Bwana na Mungu hatakupungukia. Bwana Yesu asifiwe. Mstari 29 ile 11 nasema hivi ya kwamba nawawazia mawazo mema kuwapa tumaini siku zenu za Unapoondoka asubuhi ya leo, ni sasa ni asubuhi.
mwisho.
Amen. Sema Bwana ananiwazia mawazo mema, kwa sababu umechukua nafasi ya kuja nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wala usihangaike unapotoka asubuhi ya leo, sema mimi Bwana ananiwazia mawazo mema. Amen. Wewe si ukimesema mimi Bwana ananiwazia mawazo mema. Mungu awabariki. Niseme karibuni mlima wa Bwana. Tunazo ibada nzuri mahali hapa. Kama unapata nafasi ya kuwepo nyumbani mwa Bwana, karibu sana, barikiwa na Bwana.